Karibu sana mtazamaji wa channel yetu ya Promover TV, channel ambayo mara nyingi tumekuwa tukiletea shuhuda, mahojiano, makala mbalimbali ambayo inahusiana na ufalme wa Mungu zaidi. Tumekuwa tukizunguka mikoa yote ya Tanzania, hata nje mpaka ya Tanzania. Lengo na kusudi ni kuweza kukusogezea kile ambacho Mungu huwatumia watumishi wake au watu wake ambao amesema nao kwa ajili ya Tanzania, amesema nao kwa ajili ya Wakristo duniani kote, au amesema nao kwa ajili ya mtu fulani ambao unanitazama kupitia Promover TV. Karibu sana, na leo nipo katika kanisa la Voice of God ambalo linapatikana maeneo ya Soweto jijini Mbeya, katika mkoa wa Mbeya, mahala ambapo nimemtembelea mtumishi wa Mungu Mchungaji Eric. Huenda unatamani sana na kitu gani kikubwa mtumishi wa Mungu Eric, utaweza ukisikia tu katika kila ambacho tumepanga ukizungumza. Kumbuka nitakaye kuletea mahojiano haya anaitwa Manyanya Zakaria, ambaye unaweza ukanipata Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo la Manyanya Zakaria. Na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina hilo la Manyanya Zakaria. Pia katika channel yetu kuu ya Promover TV ambayo pia inapatikana, usisahau kusubscribe kwa jina hilo la Promover TV, ukiandika YouTube inapatikana Instagram na Facebook kwa jina hilo la Promover TV. Namba za simu ambazo basi unaweza ukafanya mawasiliano kama una ushuhuda au na chochote au na maonyo au Mungu amekwambia kuhusu kuambia Watanzania, kuambia ulimwengu kuhusiana na kile ambacho Mungu amesema na wewe. Ni vizuri basi unaweza ukatutafuta kupitia namba 0784 0744 62, 0784 0744 62. Hiyo ndo namba ambayo unaweza ukatupigia moja kwa moja, iwe ni WhatsApp, message ya kawaida, call ya kawaida ni sawa. Pia namba nyingine ni 0766 294 335, 0766 294 335. Karibu sana. Hizo ndo namba ambazo ukapata moja kwa moja mahojiano yetu kutoka Promover TV, au pia kufahamu mambo mengi ambayo unatamani kuyafahamu. Niko na Pastor Eric. Ana jambo gani? Ana kitu kikubwa sana sitaki kukwambia, lakini wacha nimkaribishe tuweze kufahamu kila ambacho anataka wajuze wa Tanzania na ulimwengu mzima kwa ujumla. Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Eric. Watazamaji wa Promover TV wako na wewe. Jitambulishe majina yako yote matatu, then na huduma yako itakuwa nzuri zaidi.
Amen. Mimi naitwa ni ndugu yenu hasa, hiyo uchungaji huo tuviache. Ni ndugu yenu Eric Yahaya Amri, na niko hapa ni msaidizi wa pasta wangu. Tuna pasta ambaye yuko hapa, lakini ameomba apumzike kwanza, kisha nimemshikia mahali hapa. Hii ni huduma ya Voice of God, yani sauti ya Mungu ya wakati wa mwisho.
Ndio.
Yani sio sauti ya Mungu tu, ni sauti ya Mungu ya wakati wa mwisho.
Ya wakati wa mwisho. Sawa?
Ya, kwa ninawashukuru kunitembelea leo na nawakaribisha, karibuni.
Okay. Okay. Nashukuru sana.
Kama kuna kitu chochote mnataka kufahamu kuhusu neno la Mungu, karibuni.
Asante sana. Naam. Sawa. By the way, mtazamaji, tuko na Pastor Eric na kitu ambacho yuko nacho aliniambia kabla, anataka azungumze kuhusiana mapambo kwa wanawake pamoja na wanawake kusimama kama watumishi wa Mungu.
Amen.
Tutaanza kwanza na mapambo, atatufundishia vizuri, atatufafanulia vizuri kabisa, alafu na mambo mengine atafuata. Karibu sana. Ishu kubwa ni hilo. Watu wengi sana kumekuwa na watu kama wanazozana, kama mtu anasema kujipamba ni dhambi, mwingine anasema wachungaji mnatumia kama njia ya kuwafanya watu mle sadaka zao, mnazoea wasijipange, wasijipodoe, lengo na kusudi mpate fedha. Wengine wanasema ni kimaandiko. Kwa hiyo tumekuwa na vitu vingi ambavyo vieleweki. Leo tupo kwa ajili ya hilo, tuanze na hilo alafu itakuwa nzuri. Karibu.
Ya, nashukuru. Ni kweli hiyo imekuwa ni changamoto kubwa hasa kwa Wakristo, na nadhani imekuwa na utata mkubwa sana. Mwamuzi mkubwa wa kila jambo la kiungu ni neno la Mungu, sio mawazo ya kanisa, sio mawazo ya watu, sio mitazamo ya watu. Neno la Mungu ndiyo mwamuzi. Kwa hiyo basi, brother, hapa tutaangalia kile ambacho Neno la Mungu linaongelea kuhusu jambo hili. Sio mimi ninaonaje au sio mimi nina maoni gani, isipokuwa neno la Mungu.
Okay, sawa. Neno la Mungu. Sawa.
So Biblia inasema hivi, neno la mwanadamu liwe uongo, neno la Mungu ni kweli.
Ndio.
Ulimwengu utapita, neno la Mungu halitapita, lenyewe litadumu milele. Na katiba ya Mungu ya kuhukumu ni neno la Mungu. Yaani kama vile Tanzania ambavyo ina katiba na sheria, Biblia ni katiba na sheria ya Mungu. Kwa hiyo hatuhitaji maoni na mawazo ya watu, tunahitaji kile Mungu amesema. Kwa hiyo sasa kila mtu anakuwa na perspective zake juu ya jambo hili, ana mawazo yake juu ya jambo hili. Kuna mwingine ndio kama hivyo ambavyo unaweza kusema kwamba yeye amesema hivyo akihisi kwamba wachungaji wanataka fedha za washirika. Ni maoni yake na mawazo yake, na ana sababu za kusema vile.
Ndio.
Haya, kuna mwingine anakuambia ni sawa kwamba sijui Mungu anaangalia moyo, haangalii nje. Huyo naye ana mawazo yake.
Ndio.
Yote haya maandiko tutayaangalia.
Sawa.
Na pia kuna yule ambaye anasema ni makosa. Sasa basi, je, tusimame kwenye lipi? Tusimame kwenye neno la Mungu ambaye ndiye mwamuzi Sasa basi, hebu niliandaa mambo machache hapa baada ya kuniambia unakuja na tutazungumzia jambo hili.
Ndio. Wa mwisho. Sawa.
Hebu kwanza tumwangalie mwanamke wa kwanza kujipamba alikuwa ni nani?
Ndio. Sawa.
Na kwanza mwanamke wa kwanza kuumbwa alikuwa ni nani? Aliumbwa bustani ya Edeni, si ndio?
Ndio.
Bustani ya Edeni alikuwa ni natural. Alikuwa ni mwanamke natural. Hakuwa na kitu chochote alichojiongezea. Na Adamu alimtazama katika njia ile na akampenda vile vile. Unaona?
Ndio.
Sasa basi, mwanamke wa kwanza kujipamba kwenye Biblia tunampata kwenye Wafalme wa Pili 9:30. Wafalme wa Pili 9:30.
30.
Hebu tumsome hapo Wafalme wa Pili 9:30. Huyo ndio mwanamke wa kwanza kujipamba kwenye Biblia.
Sawa.
Na huyo ndio chanzo cha mapambo duniani. Haya, kwa hiyo samahani tu nilikuwa sijaweka. Inasema hivi, hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia wanja machoni pake. Akatia nini?
Wanja.
Nini?
Wanja.
Ambayo leo iko wapi? Si wanapaka?
Ndio.
Wanja.
Ndio.
Kwa hiyo sio kwamba hakipo kwenye Biblia.
Biblia inazungumza hivi.
Ni mwanamke gani aliyepaka? Ukifuatilia historia, alikuwa ni mwabudu sanamu, alikuwa ni mwabudu miungu. Wewe nikwambie, rangi, wanja, marangi ni ibada ya sanamu
Sawa.
ambayo Yezebeli aliolewa na mfalme wa Israeli. Yezebeli alipoingia akafanya Israeli nzima iabudu sanamu, Israeli nzima ipake rangi, Israeli nzima ipake wanja. Kwa hiyo mwanamke wa kwanza ni nani? Yezebeli.
Yezebel.
Akapaka nini? Wanja wapi? Machoni.
Machoni,
Akapamba kichwa chake. Akafanyaje?
Akapamba kichwa chake.
Akafanyaje?
Akapamba kichwa chake.
Ni Yezebeli.
Yes.
Yezebeli kibiblia hana historia nzuri. Yezebeli hana matendo mazuri, na roho ya Yezebeli ndiyo ambayo inakiendesha hiki kizazi mpaka leo.
Sawa.
Unaona brother?
Nakuona vizuri.
Unataka tupate wanja mahali pengine tena?
Tutafute wanja mahali pengine.
Wanja. Yeremia 4. Kitabu cha Yeremia 4:30.
Sawa.
Ambaye ataangalia atajifunulia asome. Yeremia 4:30. Hii hapa inasema. Yeremia 4:30 inasema kwamba na wewe utakapotekwa utafanyaje? Unapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni. Ni nini?
Wanja.
Machoni. Unajifanya kuwa mzuri bure tu.
Sawa.
Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako.
Sawa.
Unaona?
Naona.
Ni nini huu?
Ni Wanja.
Ni wanja.
Amina.
Yes.
Sio maneno yangu, ni Biblia.
Ni Biblia. Ndio.
Na atakaye pinga apingane na Biblia, asipingane na mawazo.
Ndio. Sawa.
Yeah, akileta hoja tutaiweka hapo. Kama hailingani na Biblia, neno la mwanadamu ni uongo, la Mungu ni kweli, si ndio?
Ni kweli, sawa.
Sasa basi brother, nikwambie kwamba kama haya yametajwa, ni roho inaendelea, ni roho ambayo imelichukua kanisa leo, na hiyo roho inaendelea, inatimiza Isaya 4.
Sawa.
Sio na penyewe tusome Isaya 4:1.
Isaya, tusome Isaya 4,
Isaya 4:1 hii hapa inasema hivi: siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
4:1.
Mwanamke ni uwakilishi wa kanisa. Kanisa litataka kwamba liitwe la Kikristo, lakini lijiamulie. Halitaki kuchukua kile Biblia imesema, lakini litataka lenyewe lifanyeje? Lijiamulie, liishi linavyotaka, lakini lionekane kwamba liitwa kwa jina la nani? La Kristo, ili huyu Kristo aondolee aibu kwamba huyu anafanya hivyo lakini ni wa Kristo, lakini sio hivyo.
La Kristo.
Kwa ndio haya.
Okay.
Turudi Timotheo wa kwanza. Timotheo wa ngapi?
Wa kwanza.
Timotheo wa kwanza sura ya pili. Kwanza sura ya pili 9 mpaka 10.
Ya pili.
Samahani, wa pili. Timotheo wa pili, samahani nadhani wa kwanza. Wa kwanza wa Thesalonike, Timotheo wa kwanza huyu 2:9. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Ya nini?
Ya kujistiri.
Kujistiri ni kufanyaje, mtangazaji?
Hapo ndo mwenyewe elezea sasa.
Ndio nikuulize wewe, mtu akisema kujistiri, yani maana yake ni nini?
Maana yake amevaa mavazi ambayo yanampendeza Kristo.
Yanampendeza Kristo. Yapi? Mavazi gani yanayostiri? Kustiri maana yake ni kujihifadhi, si ndio? Kujistiri maana yake ni kujikinga, si ndio? Kwa hiyo mavazi ya kustiri. Je, suruali ni vazi la kustiri?
Hapo ndo mwenyewe elezea.
Mimi nikuulize wewe, unaweza ukawa na binti wa kike, unaweza ukawa na mke. Nataka nikuulize swali, suruali ni vazi la kustiri?
Anaweza akavaa kwa sababu ndo dunia ilivyo kwa sasa.
Dunia. Kwa hiyo huyo sio Mkristo, kwa sababu Mkristo ameambiwa hivi.
No. Unaweza ukawa Mkristo lakini
No. Mkristo anasema hivi, usifuatishe kawaida ya ulimwengu. Kawaida ya Kawaida ya ulimwengu ni nini?
Ya ulimwengu, sawa.
Ndio inabidi tujue kawaida ya ulimwengu ni nini. Alafu ndo turudi hapa, nimekuuliza swali, je, suruali mwanamke anapovaa, au tuseme basi binti wa Kikristo anapovaa, ni vazi la kujistiri?
Ndo maana tuko hapa ili watazamaji wa Promover TV waweze kuelewa vile.
Wewe unasemaje kuhusu hilo?
Mimi siwezi kusema lolote kwa sababu wewe ndio tumekupata. Huenda ni miongoni mwa watu ambao tunatamani sana kufahamu.
Okay.
Yes.
Ukivaa suruali imechora, imechora, si ndio? Tuanzie kwanza na suruali, tuende kwenye mambo mengine. Imechora, imeonyesha maungo, umejistiri. Mapaja yote yameshikwa, matako yote yamechorwa huku, umejistiri. Twende brother. Ukitoka kwako umevaa boxer, umejistiri?
Hapana.
Haujajistiri, si ndio? Ndio sawa na mwanamke sasa. Vazi la kujistiri ni lipi? Ni vazi linalofunika, linalohifadhi maungo. Ndio maana Yesu akasema kwamba ukimwangalia mwanamke ukamtamani, umeshazini naye moyoni.
Moyoni.
Shida sio mimi, shida ni yeye. Na yeye atajibu kwa sababu amevaa mavazi ya mimi kumtamani. Angetoka amevaa vizuri, nisingemtamani. Unaona brother? Kwa hiyo ndio maana nikakuuliza swali, suruali kwa mwanamke ni vazi la kujistiri?
Okay.
Picha unayo, hutaki kusema.
Niko kwa sababu si kaonekana mimi ndo naelezea, ndio maana najaribu kukwepa sana.
No, picha unayo. Picha unayo.
Yes.
Lakini hutaki kusema. But tuendelee.
Mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri. Unasikia? Adabu. Hajajistiri huyu. Kila kiungo kiko wazi. Na hekalu la Mungu, mwili wa mwanadamu ni hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu sio la kujiaibisha. Ni hekalu la adabu. Ndio maana Kristo akasema, nani Paulo akasema kwamba yani viungo vya Kristo havichangamanwi na kahaba. Sawa?
Sawa.
Tuendelee, tutapata picha. Na adabu. Okay, samahani. Na adabu nzuri, na moyo wa kiasi. Si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Iwapasavyo wa nani?
Wanawake Wanaokiri Wa Mungu.
Wanaofanyaje? Uchaji wa nani? Kwa kuna tofauti.
Sawa.
Kuna kwenda kanisani na kuwa Mkristo. Hivi ni vitu viwili tofauti. Si ndio?
Sawa.
Tuje tunaenda jambo moja moja kwamba wajipambe mavazi ya kujistiri. Hapa tumeshaelewana. Suruali si vazi la mwanamke. Tutakuja tulizungumzie. Tutakuja tulizungumzie nadhani.
Sawa.
Kujistiri pamoja na adabu nzuri, moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele. Sikiliza brother. Always mwanamke ni natural. Sawa? Rasta zimetoka wapi? Chanzo cha rasta ni nini? Chimbuko cha rasta ni nini? Chimbuko la wigi ni nini? Mkristo la akavae wigi kwa nini? Ni roho gani inamsukuma kuvaa wigi? Sawa? Kusuka, unaweza ukasuka kawaida kutunza nywele. Lakini sio kuongeza bandia.
Okay.
Kuongeza nini?
Nywele za bandia.
Sio zako, unatudanganya. Si unatudanganya? Vipi leo wewe hapo? Kuna mavazi siku hizi hapo ya kuweka kifua, yani kuna
Unatunisha kifua.
Yapo mavazi wakati hauna.
Unakuwa kama na six pack.
Wewe si unatudanganya
So unatafuta muonekano labda.
wakati hauna. Yani kwamba wewe unatafuta ni sawa. Basi tuchukulie mfano, mimi nimevaa ile kaushi ya six pack wakati nina kitambi, nikitoa ile kaushi, si kitambi kiko pale pale. Sasa mwanamke akitoa rasta, kipilipili chake sikiko pale. Sasa aridhike na kipilipili, Mungu amempa hicho. Mungu hakuwa ni mjinga kumpa hicho.
So je, ina uhusiano gani na dhambi mwanamke kusuka?
Na Ukristo. Na Ukristo.
Na Ukristo, yes.
Dhambi ni kutokuamini. Tutafika. Ukristo ni maisha ya Kristo ndani. Yaani maana yake ni kwamba ni Kristo anaishi ndani.
Ndani, sawa.
Kwa Kristo akiwa anaishi ndani, anaishi maisha yake kupitia wewe. Paulo akasema sio mimi ninaishi, bali ni Kristo
Yes. Sawa?
ndani yangu. Si ndio? Kristo anaishi wapi?
Ndani.
Ndani. Kwa Kristo akiishi ndani, ndio akuambie sasa leo vaa suruali, leo vaa pensi. Si ndio? Akwambie mama, leo nenda kashinde, nenda kaongeze rasta nyekundu.
Okay. Sawa. Mtazamaji, tuko na mchungaji Elick Yahaya ambaye basi kutoka kanisa la Voice of God. Yuko leo kwenye ishu ya mapambo. Anatupeleka kibibilika kabisa vizuri tujue imetoka wapi na ina uhusiano vipi na maisha ya Mkristo na athiri vipi, ndio tunakoelekea huko. Anasema tuendelee sasa.
Tuendelee. Yaani kwamba Mkristo maana yake, tuongelee mwanamke Mkristo, tusiongelee mwingine.
Yes.
Wakristo ambao wana mambo haya, kwamba waseme kwamba leo mimi nina roho wa Mungu ndani. Kuwa na roho wa Mungu maana yake ni Kristo ndani yako. Na Kristo akiwa ndani yako atakuonesha kile neno lake limesema. Atakuongoza utende kile neno limesema. Sasa kama neno limesema kwamba mwanamke asivae nguo impasayo mwanamume, hatakiwi kuvaa.
Ni andiko gani hilo? Kitabu gani?
Kumbukumbu la Torati.
Ngapi?
Ngoja nikumbuke, nitakuonesha brother. Sisemi ya kwangu. Na atakayepinga aje na hoja ya Biblia, asije na mawazo.
Aje na Biblia inavyosema.
Yes. Aje na Biblia kwa sababu Biblia ndio mwamuzi. Ngoja nikuoneshe kitu hapa, samahani.
Sawa.
Ilikuwa tu sijaiandika hapo. Kumbukumbu la Torati 22 inasema hivi: Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana.
5. Okay. Okay, sawa. Sawa.
Ni nini?
Machukizo kwa Bwana.
Hakuna suruali ya kike.
Okay.
Yeah, that is a devil. Huyo ni shetani ameleta suruali ya kike. Kwenye Biblia tuangalie ni nani aliyepaswa kuvaa suruali, si ndio? Tuwatafute waliovaa suruali.
Tuwatafute.
Tuangalie Danieli 3:21. Si ndio? Twende Danieli 3:21.
21.
Usije ukasema Biblia yako mchungaji ya kwenye simu ya uongo. Danieli 3:21.
21.
Come on. Kwa tutafute hapa samahani ili tuokoe muda. Danieli 3:21.
21.
Aone na mtazamaji atafungua asome aone. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Waliotupwa kwenye tanuru ni nani? Meshaki, si ndio?
Abednego.
Abednego, si ndio? Kuna Mariamu na Ana hapa.
Hapana.
Walivaa nini? Si suruali, si ndio?
Suruali, yes.
Kuna Ana na Suzi hapa, aliyepaswa kuvaa suruali.
Hapana. Hapana.
Okay, Leviticus iko wapi? Leviticus, Walawi. Sasa ngoja tu nikuoneshe hapa hapa chap chap. Ili uniambie wewe
Mtazamaji.
na wewe pia hapa tunaongea mimi na wewe hapa. Mtazamaji atajaji huko baadaye. Unaona? Haya. Leviticus.
Walawi hao.
Yeah. 6:10. Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani. Na nini?
Suruali.
Kuhani, kuna kuhani mwanamke amewahi kutokea kwenye Biblia?
Hapana.
Hapana. Nashukuru unafahamu hilo. Hapakuwahi kuwa na kuhani mwanamke. Kuhani alitengenezewa nini? Suruali.
Suruali.
Yeah. Kwa hiyo kuhani alikuwa ni mwanaume. Mwanaume ilibidi avae suruali. Kutoka 28. Kutoka ngapi?
28.
Sawa sawa. Kutoka 28 tuanzie 41. Nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa, ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Nawe wafanyie suruali Haruni,
Sio mwanamke,
watoto wake, sio wanawake. Watoto wake wale waliochaguliwa kufanya kazi ya ukuhani. Hakukuwa na mwanamke, ni wanaume. Awafanyie nini?
Suruali.
Suruali za nguo za kitani ili kufunika tupu ya miili yao. Kufunika nini?
Tupu.
Haya, ndio maana nikarudi kwenye swali langu. Mwanamke akivaa suruali amejistiri?
Sawa.
Yes, tuendelee.
Tuendelee.
Unaona? Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani. Na Haruni na wanawe watazivaa hapo watakapoingia katika hema ya kukutania, au hapo watakapoikaribia madhabahu, ili watumike katika mahali patakatifu.
Okay.
Okay, leo tukiishia hapo. Nadhani umeona suruali ni za nani kwenye Biblia?
Za mwanaume.
Ni za mwanamume.
Turudi kwa mwanamke.
Hakuna Sofia, hakuna Asha, hakuna Ana, wala vazi la kimalikia wanaosema Esther, vazi la kimalikia halikuwa ni vazi la nani?
La suruali.
La suruali. Na wachukue mfano kwa Esther, wakati mfalme anatafuta malikia, Esther na wadada waliingizwa kwenye chumba. Kile chumba kilikuwa kimejaa kila aina ya kipodozi. Esther hakutumia hata hiki.
Kimoja.
Alitoka the way alivyo, vile alivyo.
Ila wengine wote walijipa.
Wote walijipodoa, na walipojipodoa walimkosa mfalme.
Esther ni kiwakilishi cha kanisa. Unaona?
Nakuelewa.
Esther ni kiwakilishi cha nini?
Cha kanisa.
Kanisa inabidi liishi hivyo. Lisiishi kwa sababu ulimwengu unafanya, liishi kile neno la Mungu linasema. Sawa? Anayeniangalia hapo aangalie picha ya Yesu, kwa sababu ile filamu ya Yesu ni maigizo. Na kuigiza ni kuigiza kitu kilichopo, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Yaani kama ni majonzi, si hauna majonzi, inabidi uigize tuna majonzi, si ndio?
Unalia, yes.
Sasa atafute mahali pale walipocheza Yesu wakati amekaa na makahaba, aangalie makahaba walivaaje, aangalie mawigi waliovaa makahaba. Mwanamke wa kipindi kile hakuvaa wigi, mtakatifu hakuvaa wigi. Lakini wakati wameigiza Yesu anacheza na makahaba, kahaba alivaa wigi. Ni kwa nini?
Ndio hapo sasa na kusikiliza wewe.
Kuna vazi la kahaba na Mkristo. Tuchukue mfano Mwanzo 38. Ni ngapi? Nitaipata brother.
Mwanzo.
Yes, Mwanzo 38. Nitapapata. Na nadhani sikuwekea alama, lakini naamini kwa neema ya Mungu nitapapata. Kwa sasa tusisome yote, mtu akae asome tu yote 38. Nataka tukanani tupate picha hapa kwamba tupate picha baada ya kuwa huyo Onani alishindwa. Mungu akamuua Onani. Tuanzie 38:11. Mwanzo 38:11 ikawa akasema hivi. Yuda akamwambia Tamari mkwewe, ukae mjane nyumbani mwa baba yako hata Shela mwanangu atapokuwa mtu mzima, maana alisema asipate kufa yeye kama nduguze. Basi Tamari akaenda akakaa nyumbani kwa babaye. Siku nyingi zikapita, akafa binti Shua mkewe Yuda. Yuda akafarijika, akaenda kwa watu wake wa wakatao manyoya ya kondoo huko Timna, yeye na mwenzake Hira Mwadulami. Huyo Tamari akapewa habari kusema mkweo anakwenda Timna akate manyoya ya kondoo zake. Basi akavua nguo za ujane wake, akajivika utaji, akajifunika uso, akakaa mlangoni pa Enaimu karibu na njia ya kuendea Timna. Maana aliona ya kwamba Shela amekuwa mtu mzima, wala hakuozwa awe mkewe. Yuda alipomwona alimdhania kuwa ni kahaba, maana amejifunika uso. Makahaba hicho kipindi walikuwa wanajifunika uso, utaji.
Uso.
Yaani ile ni ishara ya kwamba mimi ni kahaba, niko hapa mlangoni najiuza. Leo makahaba wetu wanavaa nini? Si suruali, si wanavaa kaptula, si wanaweka mawigi, si wanapaka rangi. Kwa sasa hebu tafuta binti wa Kikristo au mwanamke wa Kikristo, mpange pale wanapojipanga makahaba, alafu nipe tofauti, si ndio? Nipe
Tofauti ambaye amejiandaa kwenda kanisani kabisa.
Ndio. Anatoka nyumbani anaenda kanisani, apite pale wanapojipanga, kwa Mbeya hapa sijui, tumweke pale, alafu niambie kwamba huyu ni tofauti na huyu. Haiwezekani, kwa sababu wako kwenye same spirit. Na same spirit ni nini? Muonekano sawa. Yaani mwanamke na kahaba muonekano ni sawa, kwa sababu Mkristo inabidi amshawishi kahaba aache ukahaba, lakini ni kwamba hawezi kumshawishi kwa sababu maisha yake ni kama ya kahaba, vaa yake ni kama kahaba, muonekano wake ni kama kahaba. Kahaba akimwangalia anaona mimi na huyu ni sawa. Na kahaba Jumapili anaweza akaenda kanisani, si ndio? Halafu Jumatatu ametoka kanisani, jioni akarudi kujipanga. Utofauti ni kwamba yes, utofauti ni kwamba huyu anatoka anaenda kwa mume wake, huyu anatoka anaenda kujipanga.
Kupitia nguo zile zile. Sawa.
Huo ndio utofauti. Lakini vyo tofauti, onekana ya Mkristo na onekana ya mlimwengu ni tofauti.
Shida ni kwamba kanisa linataka kufanana na ulimwengu. That is a big problem, brother, ambayo makanisa mengi yana face. Korinto inasema kwamba viungo vyenu haviwezi kuchangamana na vya kahaba. Kile alicho kahaba ni tofauti na alicho Mkristo, brother. Ndio maana nikarudi kwamba Ukristo ni maisha, ni more than kwenda kanisani, ni more than kutoa sadaka. Sawa? Yaani kuna yale maisha ya ndani Mungu anakuwa anakuongoza. Yaani unapokuwa una Roho Mtakatifu, that means kwamba hujiongozi, hujipangii, unakuwa under control of heaven. Sasa leo niambie, kuna malaika anavaa suruali, anaenda uso mbele ya Bwana kusifu, amevaa suruali? Au kuna mtu amewahi kusema hii, nimeona malaika ameshuka na kimini?
Hapana.
Sasa Isaya anasema aliona malaika makerubi wamejifunika kwa mbawa zao kuanzia nyuso mpaka miguuni. Heshima kwa Mungu. Leo hatuna heshima, tunaenda tunavyotaka. Huyu sio Mkristo, anaenda loji.
Okay.
Yes, na wanisamehe kwa neno hili, kwa sababu ukiangalia aliye loji na aliye kanisani hawana tofauti, aliye baa hawana tofauti. Ya brother, ngoja nikwambie, maisha yanaongea kuliko kile tunachokiri. Zaidi ya, yaani wewe ukiniambia ni mwema, wema wako unaongea zaidi ya kile unachokikiri, si ndio? Hebu sikiliza brother, kuna faida gani? Mimi mwanamke hata kama nimemuoa kutoka baa, inabidi ajistiri, asiseme mimi nataka hivi, you are under my control. Follow what I need.
Kwa unahisi labda wanawake kuvaa mawigi hivyo ni mwanaume pia anasababisha kwamba anaruhusu, sio kwamba ni roho.
Ni mwanamume yeah, ni mwanamume pia. Yes, ndani ya nyumba roho. Sasa hiyo roho inakuwa ndani ya mwanaume pia.
Sasa bado kuna kitu ambacho nakitafuta. Umesema wigi ni ya kuzimu pamoja na rasta, yaani uthibitisho kwamba yale mawigi yametoka kuzimu wakati yanatengenezwa na damu, tunaamini
Yes. Uthibitisho wa kwamba wizi unatoka kuzimu unautoa wapi?
wizi unatoka kuzimu.
Hatuna, si ndio?
Hatuna.
Haya, sasa basi, kila kilicho nje ya Mungu, kila kinachofanyika kinyume na neno la Mungu ni cha Ibilisi.
Sawa.
Ni cha nani? Cha Ibilisi.
Ibilisi.
Ni anakiplanti ndani ya kanisa. Unamwona Samsoni alimtazama Delila, alikuwa ni tofauti na wana wa Israeli. Delila alikuwa ni Mfilisti, ni taifa lililokataliwa. Alivutiwa na nini? Sio uzuri tu, muonekano wa Delila ulimfanya Samsoni avutiwe. Alipoingia pale ndipo kuharibikiwa kwa Samsoni kulianza.
Kuanzia pale.
Yes.
Okay.
Kwa sasa tunaporuhusu haya mambo, ni roho gani inakuambia ukaongeze shape? Mfano, inamwambia mwanamke atoke hapa aende Uturuki aongeze shape.
Ndio ya ibilisi hiyo.
Ni roho gani inamwambia aweke rasta? Same spirit, different direction. Unaona? Yaani kwamba ni roho gani inamwambia kwamba aende akachonge mdomo mwanamke, akajiongezee mdomo, umekaa vibaya, ukae vizuri. Unamkosoa Mungu. Mungu anafurahi akikuona hivyo. Yaani wewe ni binti wa Mungu, Mungu anapokuona hivyo haangalii mdomo. Sasa wewe unamkosoa. Leo toke hapa brother Manyanya ukasema hii pua imekuwa ndefu sana, hebu ngoja nikichonge ifike hapa. Ni roho gani? Kuna spirit nyuma, kuna roho nyuma, kuna mtu ulimuona. Kanisa linataka lifanane Rihanna. Unasikia? Kanisa linataka lifanane Wema Sepetu. Who is with them? Yaani kuna uhusiano gani kati ya Hollywood na kanisa la Mungu? Na Hollywood brother, Hollywood ni kuzimu iliyo ulimwenguni bro. Mitindo inaanzia wapi? Hollywood. Hollywood ndiko mitindo inaanzia. Suruali zimeanzia Hollywood. Max Factor Unajua Max Factor?
Hapana.
Wanawake nikisema Max Factor wanaijua. Hizi imeanzia Hollywood na imeingiza watu kuzimu. Max Factor ni plant from hell. Unaona? Ni plant from hell. Inapewa jina zuri angel face. Who knows? Sura ya malaika. Ile ni spiritual being, yani kile ni kiumbe cha kiroho. Nani anajua sura ya malaika? Angel face, kwamba ukipaka hii umekuwa angel, lakini unamkosoa Mungu. Mungu anataka kuone black you are black, njano ni njano. Yani mimi hivi nilivyo, nikaongeze kalolaiti. Ni spirit gani inanituma? Kuna mtu, yani kwamba influence yangu inatoka wapi? Ndio hiyo sasa. Brother, hili ni somo ambalo naweza nikakwambia tutaingia kwenye somo lingine kwamba tuangalie underworld, how underworld ina ushawishi ulimwengu, how mbingu ina ushawishi ulimwengu. Mbingu ina viwango, kuzimu ina viwango. Unaona? Kwa sasa kuzimu inapambana impate mtu, mbingu inapambana impate mtu. Kuzimu inamvalisha mwanamke, mbingu inamvalisha mwanamke, si ndio? Zote hizi zinaleta ushawishi. Roho Mtakatifu anaweka ushawishi, Roho wa Ibilisi anaweka ushawishi. Roho Mtakatifu anaweka ushawishi kulingana na neno la Mungu. Ibilisi anaweka ushawishi kulingana na maandiko yake yeye na neno lake yeye. Nakupa mfano halisi alafu tuhamie kwenye kitu kingine. Uliwahi kuiona ile harusi ya yule mtoto wa Malkia wakati anaoa?
Hapana.
Kaifuatilie invitation card, yani ule kadi ya mwaliko ilikuwa inasema hivi: ni marufuku kuja hapa umevaa nguo za uchi. Kila aliyepokea kadi. Brother, Taylor Swift alionekana pale natural Taylor Swift. Rihanna alionekana Rihanna. Beyonce alionekana Beyonce. Ukimwangalia hivi unawaza huyu ni yule anayevua chupi.
Sawa?
Unaona? Ni nini? Government imeweza kugovern. Na watu waliingia pale. Kafuatilia ile brother, nakupa tu homework, kaa uangalie ile ndoa ya nani huyo, ni Prince nani, sijui ni Charles. Angalia brother, umwangalie Rihanna alivyotokea pale, mke wa Beckham alivyotokea pale. Na ni mwanamitindo, lakini sikio alivaa gauni limefunika, hakuweka mawigi, ameenda pale natural. Why? Unaona kwamba kanisa linapata influence kutoka ulimwenguni, lakini inabidi ulimwengu upate influence kutoka ndani ya kanisa, kwamba hii ninayofanya si ya Mungu. Lakini bro, hakuna roho wa Mungu anakushawishi na ulimwengu. Yaani ukiona mtu bado ameshawishiwa na ulimwengu, bado ni wa ulimwengu, haijalishi yuko ndani ya kanisa, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni mke wa mchungaji, haijalishi ni askofu ni nani. He don't know majukumu yake kama mtumishi.
Aha, sawa.
Sasa naweza sio nimeeleweka vizuri au bado?
Nimeeleweka vizuri. Kwa maana umesema kwamba ni ya kuzimu kwa sababu yanashawishi vitu.
Nimeeleweka vizuri.
Lakini sasa kama nataka tu nifahamu pia. Kuna yule ambaye Mkristo anajistiri vizuri lakini anatenda dhambi.
Sasa huyo na yeye bado roho wa Mungu hana. Yaani ngoja nikwambie. Yaani hauwezi kuishi zaidi ya kile ulicho. Unaona? Narudia tena. Hauwezi kuishi zaidi ya kile ulicho. Wote hawa wanahitaji neema ya Mungu.
Lakini kama huyu ambaye akivaa mawigi akifanyaje, lakini yani kwenye maisha yake amesimama vizuri na Mungu, yuko
Haujawahi kusimama vizuri na Mungu kwa kuanzia.
hawezi kusimama vizuri na Mungu.
Ukiona yani una wigi unajipodoa unaenda kanisani, haujawahi kusimama vizuri na Mungu.
Kwa nini?
Roho wa Mungu hayuko hapo. Haijalishi unaomba unabubujika.
Kwani Mkristo haya anakuwaje sasa ambaye amesimama, yaani mwanamke ambaye unasema huyu ni mwanamke ambaye amesimama imara.
Sikiliza, Biblia inasema hivi. Mwanamke aliyesimama imara ana sura ya Mungu ndani.
Sawa, sasa kama ana sura ya Mungu sawa.
Aha, sasa iko hivi, sikiliza brother. Yaani iko hivi. Kristo alisema neno moja, matunda yanatambulisha. Manini?
Matunda.
Matunda. Yaani kuna token life na moral life. Yaani kuna yale maisha ya kawaida ambayo wewe umekuwa umeyaishi, umelelewa, unaambiwa wizi sio sawa, hujawahi kufanya wizi. Tuchukulie mfano. Oh, Yule kijana alimfuata Yesu. Akamuuliza, nifanyeje ili uone uzima wa milele? Na akamwambia, mimi nimezishika amri za Mungu tangu nikiwa mtoto mdogo. Nadhani hiyo unaifahamu. Sio hizi usiibe, usizini, usiue, usichukue, tangu niko mdogo. Alafu Yesu unajua alimwambiaje? Nifate. Nifanyeje?
Nifuate.
Mimi ndio huo uzima unaotafuta, mimi nifate. Haijalishi umeshika sheria, haijalishi umeshika amri, brother, kama Kristo hayupo ndani, you are totally failed. Sasa matunda ya nje,
Ndio hayo kujipodoa. Ndio unajua wewe sio Mkristo.
Ajipodoe, asijisikiliza. Unaona kwa mfano labda asiyejipodoa anajisiri lakini ni mdhambi. Matunda yake yanaonyesha huyu bado ni mdhambi. Kwa sababu Kristo akiwa ndani, Yes, what they are same.
Sasa wanakuwa wote ni sawa sasa.
Yaani wote tunaweka kwenye kapu moja. Huyu ni kambale, huyu ni sato, lakini wote tunaita nini?
Samaki.
Ndio hivyo.
Mtazamaji, mchungaji Erick Yahaya, by the way, yeye yuko kimaandiko zaidi. Utasikia sio mimi Manyanya. Kwa kweli sio yeye na mimi na prove. Anaenda kimaandiko kuhusiana na mapambo juu ya wanawake. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba msijipambe. Yaani ndio point yake ya msingi ili kuweza kumwona Kristo au kuweza kufikia hatima yako.
Yaani labda niwaambie hivyo kwamba yani mwanamke wa Kikristo yuko flexible. Hahangaishwi na ulimwengu. Ni kwa sababu gani? Ana kihukumio ndani, ana kiongozeo ndani. Ukiona mtu anafanya haya, kiongozeo bado hakipo.
Lakini
Si hukumu kwamba si hukumu. Mimi wasije wakanichukulia vibaya, si hukumu.
Kwamba una hukumu.
Not. Ukristo ni level. Christianity is level, brother. Yaani kwamba Mungu anamshughulikia mtu wake. Naweza nikakupata wewe ni mlevi, tukaendelea kuwa na wewe hapa ni mlevi, lakini Mungu atautoa ulevi. Si ndio? Lakini sitakuhukumu. Na mimi hapa wasinichukulie kama na hukumu.
Sawa. Hukumu.
Ninawaeleza kile ni reality. Yaani kwamba unaona, unaweza ukawa, tuachane basi na ambaye anajipamba, tuje kwa asiyejipamba. Unaona? Roho wa Kristo akiwa ndani atakufanya unyenyekevu, ataondoa mahasira, ataondoa machuki, ataondoa uongo, ataondoa mafedheha yote ya ulimwengu. Ule muda umekaa unaangalia series saa 12 asubuhi mpaka saa 4, atakufanya ukaombe, atakufanya usome, kwa sababu ili Roho wa Mungu ashibe, anashiba neno na maombi.
Sawa, wewe ulionaje kwa hiyo watu watakiwa kutazama TV pia?
Na kutazama, nimetoa mfano.
Watu Okay, mimi nikajua watu pia watakiwa kutazama TV.
Waangalie, ila wanaangalia nini? Pia kingine hicho, anaangalia nini pale kwenye TV?
Okay, sawa.
Ikiwa amekaa ameangalia wanakata viuno wamevua, ana shida na roho yake aliye ndani.
Okay.
Roho wa Mungu brother, sikiliza. Yaani Ukristo tunasema consecrated life, yani ni maisha yaliyowekwa wakfu. Ndio maana Mungu alipokuwa anataka kuwainua watu wake, wewe nani? Yohana miaka 9 ameenda jangwani na miaka 9 amerudi ni mzee. Unamwona Paulo? Paulo ili amuone Mungu ilifikia anasema nimeiona elimu yangu yote ni mavi, haifai. Alienda Arabuni, Mungu anamfundisha. Akatoka huko anahubiri. Mitume ilibidi wakae chumba cha juu na Mariamu mama yake Yesu. Biblia inasema hivi, yani huyu ambaye tunasema Yesu mama wa Mungu, ilibidi apande juu ya orofani kule asubiri apokee Roho Mtakatifu.
Okay.
Unaona? Mtu asiye na Roho wa Mungu hana hofu. Unaona brother ninachokimaanisha?
Nakuelewa mchungaji.
Yani kwamba mtu anaweza pia asijipambe, asijifanyeje, lakini maisha yake bado yakawa ni ya dhambi, maisha yake bado yakawa mabaya. Lakini kitu never, hamna wafadhali.
Kwa hakuna wafadhali wote lakini hapo.
Kitu kinachosikitisha ni kwamba yani leo ukiangalia ukumbi wa disco ukaangalia na kanisa havina tofauti. That is point bro, yani ambayo inaumiza moyo.
Sawa, mtazamaji wa channel yetu ya Promover TV, bado tuko na mchungaji Erick Yahaya.
Tuko katika issue ya mwanamke, Mkristo mwanamke, amini wanasema mwanamke ni kama kanisa, ni kanisa kwa maana ya kwamba anachotaka mwanamke akae kwenye level nzuri inayotakiwa.
Mwanamke ni kanisa,
Asipojipodoa huenda watu wengine wasingetenda dhambi, wanaume wengi wasingetenda dhambi.
na hicho ndicho
Kwamba wasingejipodoa wasingetenda dhambi.
ya niwe kumuuliza binti akasema tusipoweka haya hamtupendi. Yaani tunawapenda vile mlivyo. Unaona?
Okay.
Yes, tunakupenda.
Kwa hata mtu anapofunga harusi, mwanamke anapoolewa,
Kwa nini uweke hayo? Shela anavaa. Shela bla ipo.
kucha kupaka au kuweka rangi.
Kwa nini? Brother, hizi ni ibada za sanamu. Rudi nyuma, angalia Wahotetonti. Kuna kabila inaitwa Wahotetonti liko Misri. Haliendi mbele au okay, tuache Wahindi. Wahindi tunawaona. Wahindi wana sikukuu za rangi. Wanaenda kwa Mungu wao wamejipaka rangi. Umewahi kumuona Muhindi anaenda kuomba hajajipaka marangi? Hajavaa mahereni? Hajatoboa pua?
Hivi ni hereni pia hairuhusiwi kwa mwanamke kuvaa.
Heleni ni ishara kwamba umefungwa utumwa.
Kibiblia pia.
Biblical.
Maandiko ya hereni.
Sasa hapo itabidi nitafute. Ungeniandaa ningekutafutia. Ilikuwa ni wakati wa mwaka wa Jubilee. Israeli alikuwa anapelekwa utumwani. Wakati anapelekwa utumwani, ngoja watu wakasome hiyo. I say, au inabidi nitafute sasa. Ni kutoka. Ngoja nielezee brother, nitakutumia utawaambia. Yaani kwamba alipokuwa ikipigwa ulikuwa ni baragumu. Walikuwa na sikukuu za baragumu. Sawa? Kwa hiyo ule mwaka wa 50 ilikuwa ni mwaka wa yubile. Ilikuwa ni 7 mara 7 mara 7. Kwa ule mwaka ulikuwa unafuatia ilikuwa ni mwaka wa yubile. Maana yake kuwekwa huru kwa wote waliokuwa wanatumikishwa. Ilikuwa ni wanakuwa huru, hawalimi mashamba tena, hawafanyi kazi tena. Sasa basi ikabaki ni kwamba asiye taka kufanya kazi, yani asiyetaka kuwa huru, yeye anasema kwamba mimi bado nampenda bwana wangu huyu, kuendelea kumtumikia. Alikuwa anapigwa hereni, anatobolewa sikio mbele ya hekalu, anawekwa alama. Kucha zina, Mkristo wewe ni Mkristo, binti wa Mungu, tunajiitaga siku hizi binti wa Yesu. Kucha zimefika hapa. Hapo unamsifu Mungu. Mungu yupi?
Umevaa suruali.
Umevaa suruali, kwaya inavaa suruali. Mke wa mchungaji, nilimwona mke wa mchungaji maarufu, sitamtaja hapa. Na shida sio washirika, shida ni mimbara, shida ni huko mimbarani. Hawasemi kwa sababu wake zao wako hivyo.
Wanajua kweli lakini wanataka kusema.
They know. Waulize kama hawajui. Nenda kamtafute mchungaji yoyote, muulize kama hajui. Mapambo hayo ni dhambi. Na msikiliza mchungaji anasema kwamba wewe natural iachie misitu, kwa Mungu jipambe. He is after money. Yuko pale kwa ajili ya fedha brother. Ndio maana nikakwambia fedha inatufanya tumtende dhambi Mungu. Nikikwambia ukweli utahama. Hili kanisa limeanza nalo, ngoja nikatafute lingine linaloruhusu haya. Hebu nitakupa mfano mdogo. Unaona wenzetu wa Roma, ilikuwa ni free church, mtu ataenda na suruali. Walikuja kufika wakaona haya si mavazi ya kuvaa ndani ya kanisa. Unaona? Lakini shida ni kwamba hayavai kanisani, anayavaa mtaani.
Inakuwa sawa tu sasa. Sawa, mtazamaji, tuko na Eric Yahaya.
Unaona? Yeah.
Tuangazie wanawake sasa. Kuna issue pia wanawake, kwa maana kusimama madhabahuni kuhubiri.
Wanawake ndio. Wanawake kuhubiri.
Manabii wanawake.
Brother, unanichokoza, unanitafutia shida.
Unaelewa? Hebu tuende kazi hapo tuone tena.
Unanitafutia shida brother. Siwapingi, kila mtu na mtazamo wake. Lakini tunatazama hii. Na watanifuata wataniambia neno linaua, roho anahuisha. Roho hauishi kinyume na neno la Mungu.
Sawa.
Na unajua na shida la kanisa kufanana na makahaba ni nini? Ni wanawake wachungaji. Nilimsikia huyu namtaja hapa kwako.
Usimtaje lakini.
Simtaje, nimwache, nitaua ushawishi.
Usimtaje. Mwache. Yes.
Nilimsikia anahubiri, ni mwanamke anasema Wakati yule kahaba amefika kwa Yesu, Yesu alipoliona lile wigi, Yesu alipoona yule mama amejipamba akapendeza, akamwambia nimekusamehe dhambi. Kwa kuanzia akitazama hii akatubu.
Okay, yule ambaye alisamehewa na Yesu yule mwanamke.
Yes, yule kahaba. Anakuambia alisamehewa kwa sababu Wigi.
ya wigi.
Wigi. Wigi.
Kwani yule mwanamke alisamehewa kwa nini? Labda kama nakutazama.
Injili ilikuwa ndani. Kristo alimsamehe si kwa sababu ya urembo.
Ni kwa sababu
vipi huyu mwanamke aliyetokwa damu miaka 12?
Turudi kwa yule mwanamke kwanza.
Si ndio nikuulize swali kwanza. Kristo alimsamehe kwa sababu ile ni mbegu.
Turudi kwanza hapo.
Mama, unastahili msamaha.
Kwa sababu
Umesamehewa. Na akamwambia lakini usitende dhambi tena.
hiyo mwanamke alivaa wigi.
Yes.
Sasa umeelewa? Kumbe kuna watu hata wengine alikuwa amevaa nini?
Hakuwa amevaa wigi. Hakuwa amevaa wigi. Alafu kumbuka alikuwa ni kahaba.
Ila kahaba ambaye hakuwa na wigi.
Alikuwa kahaba alikuwa ana wigi. Yesu akamsamehe dhambi. Sikiliza, Kristo anakuchukua vile ulivyo. Ndio maana nikakwambia hivi, ukija mlevi, Kristo anakuchukua na ulevi wako. Yaani ngoja nikwambie, Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na maovu yetu, kutokuamini kwetu. Sawa? Kwa hiyo kutokuamini kunatufanya sisi tutende dhambi. Sawa? Kutokuamini kwetu kunatufanya tuvae mawigi na vipodozi. Mungu anakutaka hivyo ili aondoe kipodozi ndani, aondoe wigi ndani. Ndio maana akamwambia mama, nimekusamehe, usitende dhambi tena. Dhambi ni kutokuamini. Sio kwamba alisamehe kwa sababu yule mama alikuwa amejipodoa, yule kahaba alikuwa amejipodoa. No. Alisamehe kwanza kwa sababu alitii.
Okay.
Aliona huyu ni mwana wa Mungu. Yule mwanamke kisimani aliyekuwa na wanaume watano. Unaona? Yesu aliongea naye vile vile alivyokuwa, brother. Shida ni nini? Huyu alihubiri mahubiri yale akitetea kile alicho. Amesimama pale mimbarani, amesimama ni kana kwamba yuko kwenye ibada za sanaa, kana kwamba yuko disco. Anahubiria wanawake na wanawake wanashangilia. Ni kupagawa na pepo. Kristo hakumsamehe yule kwa sababu ya wigi na rangi. Wewe mtu mfano, kuna dada alinitumia message ananiuliza, mtumishi, ninahangaika na roho ya uzinzi, nataka niiache. Kristo anamchukua, njoo mama na roho yako hiyo hiyo, mimi nitaitoa. Kwa hiyo inahitaji roho amtoe roho, au niseme hivyo
Roho imtoe roho.
Ya. Sasa shida tunapoharibikiwa ni nini?
Kwenye hapa kwenye mwanamke.
Ndio hapo hapo tupo sasa. Unaona? Mimbara iliharibiwa na maneno ya hovyo ya huyu mama. Na amesimama mimbarani. Si ndio? Amesimama mimbarani. Brother, unanitafutia shida.
Endelea.
Amen. But neno la Mungu Sio mimi.
Sio wewe. Ni neno la Mungu.
Ni Biblia. Kuna Biblia inasema hivi. Timotheo wa kwanza 2 hiyo. Turudi, si ndio?
Rudi, haina shida.
Turudi pale. Tusome. Mungu nisaidie. Ndugu Manyanya huyu.
Sawa.
Ni neno la Mungu. Kwa sasa neno la Mungu ni upanga, brother. Hebu acha liingie kazini likate.
Linakata.
Sawa? Likishakata atakayekatwa sawa, asiyekatwa. Anza. Wa pili. Tuanzie tulikuwa tumeishia 10. Niliruka tu hapa. Anasema Timotheo wa kwanza 2.
Petro wa kwanza, Timotheo wa kwanza Sawa.
Tuanzie 10. Bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Afanyeje?
Akitii kwa kila namna.
Ajifunze. Afanyeje?
Ajifunze.
Afundishwe.
Ndio.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume. Sio mimi.
Hapo inazungumzia kuhubiri madhabahuni au mambo mengine ya kufundisha. Hapo inabidi tuelewe watu vizuri.
Twende brother, sio mimi.
Ni Biblia.
Ni Biblia.
Sawa.
Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Unajua mhubiri wa kwanza ni Adamu.
Adamu ndio anaanza kumwambia mke wake, mama sikiliza, wewe hapa unatakiwa uishi hivi, neno la Mungu linasema tuishi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, hapa tule, hapa tusile, si ndio? Sio Hawa aliyemwambia Adamu, ni Adamu anamwambia Hawa.
Hawa.
Na ikasema hivi, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Mwanamke ndiye alifanyaje?
Alikosa.
Alidanganywa.
Alidanganywa.
Alifanyaje?
Alidanganywa.
Sasa ikiwa utasimama hapa unanihubiria, unahubiri kwamba yani kwamba mwanamke hauoni, unasoma Biblia hauoni hata mahali ambapo Mungu anakuambia usijifananishe na kahaba, kuna shida, ni kukosa kufundisha wala kumtawala nani? Mwanamume.
Mwanaume
Akisimama pale mimbarani anafanyaje?
anafundisha.
Wakati wewe umekaa hapa, Bwana asifiwe.
Kwa hiyo kanisani kwako ruhusu mwanamke kuhubiri?
Sio mimi, ni neno.
Ni neno.
Yeah. Twende Wakorintho.
Mwanamke hapa kanisani kwako hakuna hawezi kuhubiri hapa.
Anahubiria kutoka wapi? Neno si limemkataza? Sio mimi, apinge neno. Yaani iko hivi brother.
Hebu niongezee andiko jingine ambayo inapinga mwanamke kuhubiri kanisani.
Nikuongezee lingine. Tutafute Wakorintho wa kwanza. Tusome tu machache.
Nasema kwa ufupi.
Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Basi nawasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Kichwa chako wewe ni nani?
Kristo.
Kristo anatawaliwa?
Hapana.
Si anatawala? Tuendelee. Na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa wewe ukiwa kichwa cha mwanamume ni nani?
Ni Mungu. Ni Kristo.
Ni Kristo, si ndio? Kwa Kristo ni nani? Ni Mungu. Unanipata unipati?
Yaani nakupata hapo kama sikupata. Kwa sababu na issue ya kutokuhubiri hapo kwamba
Twende. Kila mwanamume asalipo na anapohutubu naye amefunika kichwa, anaaibisha kichwa chake. Huku tutaingia kwenye somo lingine, mahubiri pamoja na kuvaa kofia.
Okay.
Neno linakataa.
Hiyo tutakuja kuizungumza ya mahubiri kuvaa kofia.
Tutazungumza wanawake kukata nywele, Biblia inakataa.
Kufanya kwa mwanamke atakaye kunyoa.
Kunyoa, Biblia sio mimi, tuliweke pembeni.
Hiyo ya somo jingine tutakuja kutapata wakati.
Sawa. Okay. Bali kila mwanamke asalipo, maana mwanamke asipofunikwa na kale nywele. Okay. Haya, 14 tuanzie 30. 30 nadhani na ngapi? 32 kwanza. Na roho za manabii huwatii manabii, kwa maana Mungu sio machafuko bali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu, wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Wanyamaze kwa mfumo gani? Kwamba wasiimbe hata praise?
No.
Au wanyamaze kwa kipi?
Mwanamke ni chombo cha maombolezo kwa Mungu. Mwanamke ni muombaji. Mwanamke ni praise. Praise. Tulia kwanza. Maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inavyo Torati nayo. Tangu mwanzo. Umewahi kuona kuhani mwanamke? Tangu mwanzo.
Hapana, ile kwa sasa wapo wengi tu.
Achana na hawa. Achana na hawa, usiniambie hawa. Hawana mahali tunawapatia backup. Lakini ukiniambia wewe nitapata mahali backup ipo. Ukiniambia ni wewe ni kuhani.
Kwa hiyo hawa ambao kwa sasa wana watumishi wa Mungu ambao ni tunaona manabii, mitume hivyo, wanawake, maaskofu.
Wanawake. Sasa kuna brother, utanifanya niingie katika shemasi.
Wanawake.
Shemasi ni mume wa mke mmoja, si mke.
Na shemasi mwanamke, hata mwanamke usiku wa shemasi.
Ni Biblia, sio mimi.
Shemasi ni mke, ni mume wa mke mmoja, si mke wa mume mmoja. Askofu ni mume wa mke mmoja. Umemtoa wapi mwanamke askofu? Nonsense.
Sio wewe, ni Biblia.
Ni Biblia. Biblia, sio mimi.
Inazungumza, sio wewe.
This is Bible.
Sawa,
Unaona? Kama ninavyo Torati. Kwa hiyo tangu Torati mwanamke alikuwa ni ukumbi wa nje. Yesu anakuja anachagua mitume 12. Kuna Ana,
Hapana.
kuna Rebeka, kuna Nabii Joel, sijui nabii nani?
Hapana. Hapana. Lakini si walikuwa hawakuwa zaidi ya 12?
Mitume 12.
Yes. Before ya hapo wakati walikuwa wanafunzi, okay, walikuwa wanafunzi.
Wale walikuwa ni wanafunzi wanaofuata. Yes. Yeah.
Hakukuwa na mwanamke pia.
Wanafunzi walikuwepo wote, ndio maana alikuwa na mama yake na yeye alikuwa na wale kina Mariamu Magdalena, alikuwa na wale kina kaka zake Lazaro, wale dada zake Lazaro, wote wale walikuwa wanamfuata Yesu.
Wanawake. Sasa ile ya kusema kwamba mwanamke Mungu amemwambia, yani anasema Mungu amemwambia amini afungue kanisa au ni nabii.
Hajaambiwa na Mungu, ameambiwa na Ibilisi.
Kwa hiyo hata kuachilia unabii mwanamke inakuwa sio
Aha, sasa no, iko hivi. Karama na miito haina majuto.
Ni tofauti.
Biblia inasema hivyo. Unazaliwa na karama. Ninazaliwa na karama. Mwanamke anazaliwa na karama. Anaweza akanena kwa lugha, anaweza akawa na karama ya unabii, lakini inakuwa under control.
Anakuwa sio kuwa na huduma. Anakuwa chini ya mtu.
Unamwona Miriam? Miriam alikuwa nabii mke, lakini alikuwa chini ya Musa. Mungu akamwambia, sikiliza, mimi nikija kwenu ninanena nanyi katika ndoto, mimi na Musa face to face. Nabii wa Mungu au mtumishi wa Mungu ni bomba linalochukua kile Mungu amesema.
Okay.
Yeah, she is under control. Na inasema kwamba wajifunze kwa utii. Ngoja tuendelee. Na wakitaka kujifunza neno lolote wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Kwa nini?
Hiyo ni ngapi hiyo? Ni ngapi hiyo?
Wakorinto wa kwanza 14:35.
Ni aibu kunena?
Yaani mtu aanzie 34. Tukija 35, nao wakitaka kujifunza neno lolote na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Hiyo ni Agano la Kale.
Jipya.
Jipya.
Tulifute.
Mtazamaji, video hii hapa.
Subiri nikutafutie na kingine.
Lengo na kusudi ni kuliponya kanisa vile ambavyo Mungu amemwambia.
Ngoja nikutafutie kingine. Sasa huwa kuna mitazamo.
Yes, anasema sio mtazamo wake, ni neno.
Ni neno.
Yeye hajawahi kumiliki mtazamo.
Mimi sijawahi ku
Anafundisha kuhusu kile ambacho Mungu amemwambia.
Ngoja nikutafutie kitu kingine hapa.
Nitafutie wakati nitafutia, nitakuwa na swali la kuuliza hapa pia Pastor Eric, kwa maana ya nataka pia nifahamu sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umesema kwamba sio wewe zamani.
Mimi. Yeah.
Biblia imezungumza kuhusiana na kutokuamini madhabahuni kuhubiri hivyo yani.
Yes. Na mwanamke. Yeah. Ngoja subiri ili kabla hilo swali lako sijakunani.
Hujauliza swali, hebu nipe kwanza hapo.
Ngoja nikupe kitu kingine hapo kwenye Timotheo wa kwanza 2:8.
Nipe cha mwisho mwisho itakuwa nzuri.
Timotheo wa kwanza 2:8. Sura ya pili mstari wa 8. Unanisikia? Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali. Kuna kitu nataka niendelee hapo brother.
Nataka wanaume wasali kila mahali.
Wasalishe kila huku wakiinua mikono.
Haijasema nataka mwanamke, imesema mwanamke.
Sio mimi.
Sio wewe, ni Biblia.
This is the Bible.
Sawa.
Na kuna scenario yanayotokea kwamba oh, Mungu alimwaga roho wake kwa kila mwanamke na mwanaume akatabiri. Sikiliza, Mungu ni Mungu wa utaratibu. Mungu akikupa roho wake hakosei. Yaani kama hakuwahi kusimamisha kuhani ndani, hatasimamisha leo. Kama alishuka ndani ya Paulo, Paulo unajua hakuanza kuhubiri mpaka alipokutana na Roho Mtakatifu. Na Petro akamsikiliza Paulo akasema, okay, huyu mtu anahubiri kama sisi, huyu mtu anahubiri kama ndipo akasema andamanani naye.
Sisi.
Unacheki? Paulo alienda alipokutana na Kristo, Ile nguzo ya moto inamwambia kwamba amekutana ile nguzo ya moto, akauliza wewe ni nani? Akamwambia mimi ni Yesu unayeniudhi. Unaona? Na akamwambia Paulo, utabeba mateso yangu mimi. Kwa hiyo sasa alipokutana naye akamwambia Anania, nenda kambatize. Alipoenda kumbatiza, Paulo akaenda Uarabuni jangwani, akakaa miaka 3.5 hajaanza kuhubiri. Mungu anamfundisha. Ametoka huku anahubiri, ndipo walipomsikia Paulo anahubiri, kwanza walianza kukimbia kwa sababu alikuwa anaua wanafunzi wanaoliamini Kristo. Kwa alipokuja anahubiri kuhusu Kristo, Petro anamsikiliza anasema ni mmoja wetu huyu.
Sawa, mtazamaji, Pastor Erick Yahaya ana vitu vingi sana, lakini kwa sababu wacha leo tukomee hapa katika sehemu tu ya kwanza. Tumegusia mimbali kidogo, mwanamke kusimama mbele ya madhabahu hairuhusiwi. Huenda tukaja tena, kuna mwanaume anavaa kofia akiwa madhabahuni, kuna mwanamke ananyoa nywele, kwa maana haruhusiwi hata kunyoa nywele. Mwanaume anaruhusiwa kunyoa nywele?
Ya, hapaswi kuwa na nywele ndefu mwanamke.
Sawa. Mwanamke, mimi.
Brother, sio mimi, ni hii. They're supposed to read this. Shida ngoja nikwambie, ni mapokeo. Tunatembea na, niliwahi kuongea na mzee mmoja, simtaji hapa, ni mchungaji mkubwa. Akaniambia, sikiliza brother, sisi tunaamini misingi 16 tuliyopewa. Na nani? Hiyo misingi tunaipata hapa. Waambie wanitafutie andiko ambalo linasema mke wa mchungaji anafaa kuwa mchungaji,
Akisafiri mume wake
abaki, au anapewa vipindi kusimama.
au
Walete hapa wanipe. Najua mume akiitwa na mke ameitwa, lakini sio mahali hapo. Mume anakaa nyuma kumsapoti mume wake kwa maombi na kumtia moyo.
kwa maana mke anamsupport.
Yes. Yeah. Kwa sasa wasilete hizi habari za kupeana, hakuna mimbara ya kupeana.
Sawa bana, tuna mengi sana, nadhani tutarejea katika sehemu ya pili. Hebu hitimisha watazamaji waangalie kabisa, ambie jina lako na namba ya simu na mahali unapopatikana, itakuwa nzuri tunahitimisha kwa hivyo.
Amen.
Karibu.
Okay, mimi nashukuru, na kama kuna mwingine mwenye maswali, mimi namkaribisha awe anaamini Biblia. Tunaiweka hapa, Mungu aifunue kinywa cha mashahidi wawili watatu, neno lake litimie. Anasema hivyo. Kama neno limesema mwanaume na asalishe, na asalishe. Kwa tusiwekeane habari za kupeana. Mwenye swali anitafute 0742 954 920.
Irudie tena
0742 954 920.
na majina yako pia,
Erick Yahaya Amri.
kanisa linapopatikana,
Niko hapa ni Soweto Mundast hapa karibu na soko. Hii barabara ya kwenda Uhai. Mtu akifika tu hata hapo Uhai anaweza akanipigia tukampokea.
jina la kanisa pia.
Linaitwa Voice of God.
Okay.
Ya, na kitu kingine wakumbuke kwamba Mungu yuko serious zaidi ya tunavyodhani. Ya, Mungu, God is serious kuliko sisi tulivyo serious.
Sawa, asante sana mtazamaji wa TV. Hivyo ndivyo tumemaliza katika mahojiano yangu mafupi juu ya mwanamke kujiremba, kujipodoa pamoja na kuhubiri madhabahuni au kusimama kama mchungaji au nabii. Ameeleza kimaandiko kabisa mtumishi wangu mchungaji Erick Yahaya wa kanisa la Voice of God ambayo inapatikana Soweto Mundast jijini Mbeya kabisa. Ukisikia Soweto ndio huko mjini kabisa, mahala ambapo anapatikana huyu. Mimi ni Manyenya Zakaria, ambao unaweza ukanipata Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Manyenya Zakaria. Na usahau pia kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyenya Zakaria. Lakini pia kwenye channel yetu kuu ya Promover TV ambayo mahojiano haya au shuhuda nyingi huzipata kupitia channel ya Promover TV, basi usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia channel hiyo. Pia kwa mawasiliano zaidi, kama unaweza ukatupigia, kama una ushuhuda, una maelezo, chochote ambacho uko nacho, kama mtumishi wa Mungu huyu yeye ana ushahidi wa kimaandiko kuhusiana na kile alichokizungumza, na bado tutarejea tena na vitu vingi kuhusiana na kuvaa kofia, kukata nywele wanawake na mambo mengine mengi hajazungumza hapa. Namba ya simu kwa ajili ya Promover TV moja kwa moja 0784 07 44 62 na 0766 294 335. Hizo ndo namba ambazo unaweza ukatupata moja kwa moja Promover TV. Kama una ushuhuda, Mungu amekutokea, Mungu amesema kuhusiana na habari ya kanisa lako, kuhusiana na chochote, tuko tayari. Kwa wakati mwingine tena lazima nitarejea kwa mtumishi wangu Mchungaji Elick. Kweli nikushukuru sana mtazamaji wetu. Nyuma ya kamera alikuwepo Director Ezra. Mungu akubariki pia na tukutane wakati mwingine. Asante.